Bwana kwema, uko vizuri?
Safe fresh. Niko fit kama chuma.
Karibu Dar es Salaam.
Asante sana.
Dar es Salaam umekuja kwa ajili ya shughuli moja, pambano la kesho kutwa.
Boxing Day.
Ndiyo pale Warehouse Masaki. Umejipangaje kwa pambano hili wewe pamoja na kambi yako kuhakikisha mnaendeleza rekodi yako ya ushindi?
Sisi tumejipanga vizuri, tuko fiti, tumekuja kuonyesha mchezo mzuri tu. Matokeo anayo Mungu, lakini hatuna tabia ya kupoteza poteza mapambano. Kwa maana hiyo hii fight tumwachie Mungu, lakini asilimia 99.99 ushindi.
Kwa nini asilimia 99.9 ni ushindi?
Tumejiandaa vizuri sana, tunaamini mazoezi tuliyofanya na makocha niliokuwa nao.
Unamzungumziaje mpinzani wako Wilson Phiri? Pengine umemtizama na kumchunguza madhaifu yake na ubora wake ulipo, na ukijitazama wewe ngumi yako kesho kutwa inaweza ikafanya lolote.
Bondia ukimtizama YouTube mtandaoni, ukimwangalia anaweza kaja akabadilika. Unapaswa kuwa na kocha ambaye anakufundisha kucheza, uende mbele, urudi nyuma, kushoto, kulia. Kwa hiyo wewe unapaswa ujiandae tu, kwa sababu unaweza kukutana na bondia yoyote. Ili lawama zisiwepo baadaye, wewe jiandae, ufanye kazi vizuri basi. Kwa sisi kwanza, mtu kama mimi sio muoga, alafu nafanya na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anafanikiwa.
Una rekodi nzuri katika mapambano yako matatu ambayo umepigana. Kama sikosei, hili ni pambano la nne. Watu wanatamani kuona kile ulichokimaliza kwenye pambano lako la mwisho la tatu kinaendelea kwenye pambano hili la nne dhidi ya Mzambia huyu.
Unajua ni Mmalawi mmoja, ni Mmalawi.
Ni Malawi.
Kuna kitu ambacho watu hawajui. Mimi sina fight tatu tu. Mimi na fight sita. Fight moja tu ndo nilidraw. Fight tano zote nimeshinda kwa KO.
KO.
Kwa KO. Sijawahi kupoteza. Ila fight waliweka box leki tatu tu ndo zinazosomeka pale box leki. Ila sio mbaya kwa sababu ndo tunazidi kutembea, acha nifanye vizuri. Bondia mpinzani wangu ni bondia ambaye ni mzuri, kajipanga, yuko vizuri, kajiandaa vizuri bila shaka na yeye, na anajua anakuja kucheza na mtu gani. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni mzuri sana.
Pambano la kesho kutwa linasubiriwa kwa hamu, hususani kuna Mtanzania mwingine Hassan Mwakinyo ambaye watu wengi wanasubiri kuona kile ambacho atakifanya. Watu wengi sana walizungumzia hili pambano. Umejiandaje kuuza na wewe kwenye hili pambano?
Mimi unajua ngumi ni tofauti na mpira, ni tofauti na mchezo mwingine wote. Boxing, si tunacheza boxing. Mimi nimekuja kuonesha mchezo mzuri, burudani basi.
Burudani.
Hicho ndio kilichonileta. Ushindi tunamwachia, lakini sisi tumejipanga, ni kasi kasi. Pinzani lazima atapigwa tu inshallah. Tuombe dua.
Kwa hiyo kesho kutwa sio ngumi tu, ni burudani zaidi.
Burudani, watu watafurahi. Isitoshe mimi nimetumwa na wanakahama, wanakandaziwa.
Ndio.
Kuna watu wamenifanya mpaka hapa nilipo, niko hapa saizi. Sasa watu lazima niwape heshima yao. Nimekuja kufanya kazi, lazima nirudishe matokeo.
Neno kwa Wilson Phiri, mpinzani wako ambaye kesho kutwa mnakwenda kukutana pale Warehouse.
Yeye na mimi wote tumejiandaa. Kwa hiyo nimwambie tu asiwe na wasiwasi, tutaonesha mchezo mzuri.
Ndio.
Tutapigana mpaka watu watapenda.
Ndio.
Ndio hivyo.
Nikushukuru sana, kila la heri.
Asante sana.
Asante.
Nashukuru.